Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah Sheikh, kaifa antum?
Alhamdulillah bikhair.
Alhamdulillah, shukran. Tafadhal.
Na waheshimiwa wapendwa, waheshimiwa wapenzi wa Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wapenzi wa Allah na kitabu chake Qur'ani takatifu, wapenzi wa Allah na Uislamu wake, wapenzi wa Allah na waja wake, waumini na wasiokuwa waumini, sababu wasiokuwa waumini hao ndio tunashughulikia. Ama waumini alhamdulillah wamepiga hatua, inabakia ni kuchunga chunga, kulinda linda, kuhifadhi hifadhi, ili imani isishuki mtu akaharibika, ili imani isipotei, mtu ameanza vizuri akamaliza vibaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi qala fi muhkami kalamihi a'udhu billahi minash shaitani rajim innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim ila akhir alayat. Wa usalli wa usallim ala habibina imam al-anbiya wal mursalin shafi'i al-ummah nabiyina wa habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala jalla wa ala, ambaye amesema katika maneno yake matakatifu, hakika wale walioamini wakatenda matendo mema. Allah anasema, Allah tabaraka wa taala anasema, hakika wale walioamini waamilu salihati, na wakatenda matendo mema, yahdihim rabbuhum biimanihim, Allah Bwana wao huwathibitisha, huwazidishia uongofu kwa ile imani yao, kwa sababu watu wengine hudhani kwamba imani ni kuzaliwa nayo. Mtu anaweza akazaliwa baba na mama Waislamu na ndugu wote, lakini akamaliza vibaya. Siri kubwa ni kwa sababu huyu mtu anayemaliza imani yake, maisha yake vibaya, alikuwa hakuchungana na imani yake, kaiachia achia tu inayumba yumba, anakubali, inaharibika wakati mwingine, saa moja inapanda kidogo inashuka, anakubali. Kwa hiyo hapa ndio maana Allah jalla jalalu anasema innal ladhina amanu, hakika walioamini hawakuishia tu kwamba Swala ataswali siku atakuwa na miaka 60, 70, sijui atakwenda hija akishakuwa mzee, manake akienda hija na ujana ujana atarudi tena katika madhambi. Hiyo sio ile imani inayotakiwa hiyo. Wengine somo za Ramadhani ikifika yao tumbo linauma, sijui anauma haya na yale. Allah anaona kwamba si mgonjwa, Allah anajua kwamba si mgonjwa. Zaka zikifikia kutolewa analeta maneno mbalimbali, ujanja mwingi mwingi, sijui mwaka huu mambo yalikuwa mabaya. Kwa hiyo innal ladhina amanu wa amilu salihati, matendo mema ndio nguzo msingi na ndio kamba ngumu ya kuichunga imani siendi popote. Imani yenyewe ina kama ilivyoingia ndivyo inaweza ikachomoka ikaondoka. Basi akiwa mtu atatenda matendo mema, kwa kuwa matendo mema ni dalili ya imani, imani iliyotulia, yahdihim rabbuhum biimanihim, rabbuhum, bwana wao, mola wao anawaongoza. Yahdihim, anawaongoza, sio atawaongoza, anawaongoza, yani anawathibitisha katika ile imani, wanathibiti, wanasimama vizuri imara, hautowaona wala hutowasikia wanahangaika hangaika, thumma amana thumma kafara, mara wamezidisha, mara wamepunguza, mara wameharibikiwa, mara imekuwaje. Hiki ni kioo cha kwanza nimeanza nacho, ili kila mmoja ajitizame, akiwa atadumu katika matendo mema haya yanayofundishwa na Allah katika kitabu hiki na kitabu chake Qur'ani na mafundisho haya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maana yake ajihisi kwamba huyu kaongozwa, kathibitishwa na Allah katika njia hiyo. Basi baki hapo hapo, usitetereshwe na dunia wala mapambo ya dunia, usitetereshwe na wapenda dunia, wakiwa ni wale waliofichama kama Ibilisi, au wale wanaoonekana mbele yako, wale wanaokuambia unasikia, wale wanaokukokota unakubali. Hao ni balaa kuliko yule aliyefichama. Wa usalli wa usallim, na rehma na amani ninamuomba Allah jalla jalaluhu azipeleke kwa mpenzi wetu, kiongozi wetu, mfano wetu, mwalimu wetu, muombezi siku ya mtihani, siku ya kisimamo, muombezi, muombezi, muombezi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wote wazuri, waumini wazuri wanaopanda vyeo wakitoka kwenye imani na kwenda kwenye ihsani, akitoka kwenye ihsani na kwenda kwenye yaqini, akitoka kwenye yaqini, huyo anakuwa kama vile anaiona mbingu, anaziona mbingu, anaziona habari zote za kaburini, sio tena habari kwake, kwake ni kama bado tu afe akaona, lakini jicho lake la imani linamwonyesha yale yaliyofichama. Ikiwa ataona na kwa moyo wa imani, kwa jicho la imani, na akasikia kwa masikio ya imani, akasema kwa ulimi wa imani, na mkono wake na mguu wake ukatenda kwa matendo ya imani, huyu amekuwa mtumishi wa Allah, amekuwa mpenzi wa Allah, amekuwa rafiki wa Allah, japo atakuwa angali hapa. Kazi kubwa ni kubaki kwenye msimamo. Kwa hiyo rehema na amani ziwaendee wote hao watakatifu waliotutangulia, familia yake, masahaba wake, wanamume kwa wanawake, vijana kwa wazee, na wote watakaokuja mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe katika wafuasi wema wanaojitahidi kubaki kwenye mstari japo ulimwengu utaharibika. Allahumma amin, amin, amin ya rabbal alamin. Tuko pale pale katika ule ule mlango, bustani yetu ya tahrimu dhulmi wal amri biraddil madhalimi. Dhulma ni haramu, iwe ndogo iwe kubwa. Dhulma kwa Muislamu ni haramu, dhulma kwa kafiri ni haramu. Dhulma ya aina yote au pamoja na yeyote yule ni haramu. Kwa hiyo lazima tukiwa tunataka kudili na watu, kama hadithi na aya zimetuambia mara nyingi, tuwe wa kweli, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Jana tumemaliza aya, leo tunaingia kwenye hadithi nyingine ambayo وعن ابن عمر رضي الله عنه وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كنا نتحدث عن حجة الوداع والنبي صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا ولا ندري ما حجة الوداع حتى حمد الله تعالى حتى حمد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وأثنى عليه، ثم ذكر المسيح الدجال فأطنب في ذكره وقال ما بعث الله من نبي إلا أنذره أو أنذر أمته، أنذره نوح والنبيون من بعده، وإنه إن يخرج فيكم فما خفي عليكم من شأنه فليس يخفى عليكم، إن ربكم ليس بأعور وإنه أعور عين اليمنى كأن عينه عنبة طافية، إلا أن الله أو إن الله حرم عليكم دماءكم، ألا إن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، ألا هل بلغت؟ قالوا نعم. قال اللهم اشهد ثلاثا، ويلكم أو ويحكم، انظروا لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. رواه البخاري وروى مسلم بعضه رحمهم الله تبارك وتعالى. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kuna mtu amesalimia hapa, anatoa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma, Abdullah bin Umar ibn al-Khattabi, Allah awawiri radhi wote wawili, yeye na babake. Qala, alisema siku moja masahaba wamekaa wako wanazungumza kuhusu nini? Mlango gani? Mlango babu taharimi dhulmi, mlango wa 26, tahrimi dhulmi wal amri biraddi almadhalim. Naam, mlango wa kuharamisha dhulma na kurudisha haki za wale waliodhulumiwa. Masahaba wa Mtume sallama wako wanazungumza zungumza, kumbe Mtume sallama anawasikia. Anasema kunna natahaddathu an hajjati alwadai, tulikuwa tukizungumzia kuhusu hija ya kuaga, hija ya kuaga. Wanabii sallallahu alaihi wasallam baina adhhurina, naye Mtume sallama akiwa miongoni mwetu au kati yetu. Tamko adhhurina huwa linatumiwa na Waarabu hasa hasa wa kale Katika kusema yuko baina yetu, yuko miongoni mwetu, yuko pamoja na sisi. Na ili Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitumia sana ili tamko, adawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum. Hayo alikuwa anawaambia maansari na makhazraji na wale watu wa maansari walikuwa siku moja wametakurudisha ujinga wa zamani kabla ya Uislamu. Walikuwa wana tabia wakitaka kupigana kabla ya Uislamu, basi huyu wanaita tu, kama itakuwa uchokozi mdogo tu, basi unasikia wale nani Khausi, Ausi na Khazraj wanaitana ya Ausa, ya Khazraja, ya vitu kama hivi. Sasa pale pale panga zinachukuliwa. Waarabu walikuwa hawana wakati wa kupoteza time, sijui tutazungumza, hamna mazungumzo kwao, panga tu wanachapana. Kwa hiyo mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia habari hizo akaenda akawakusanya, akamwambia munaita tena, munatumia tena matamko ya kijinga, adawa aljahilia. Leo makabila mengi katika nchi za wale wanaovaa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, makabila ukabila umekuwa mbele kuliko la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Naam, bas wala nadri ma hajatul wadai, na wao walikuwa hawajui, kama vile labda ilikuwa inazungumzwa sasa hivi Maka ishafunguliwa, imetahirishwa, hakuna masanamu tena. Basi mwaka wa kwenda kufanya hija sasa ya kuaga. Lakini kuaga nani hapa anaaga? Ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye anauaga ulimwengu. Hiyo hija wa ulama wameipatia majina mengi, wengine kwambia ni hajjatul Islam, yani ni hija kudhihirisha nguvu za Uislamu. Wengine wakasema hajjatul wadai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye ndiye anafanya hija hiyo, kwake ni ya kwanza na itakuwa ndiyo ya mwisho. Ama masahaba wake radhiallahu anhum waliendelea, wale walioendelea kuishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waliendelea kufanya hija. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasikia wanaulizana pale pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda kwenye mimbar, hatta hamidallaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa athna alayhi thumma dhakara almasih ad-dajjal. Kasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwapa mawaidha, na kila mara mtoa mawaidha anapoanza kutoa mawaidha lazima aanzie kwanza kumsifu, kumuhimidi, kumtukuza Allah jalla jalaluhu. Ndio pale mnasikia maimamu wanane wanaanzaga alhamdulillahi rabbil alamin, au wengine wakwambia innal hamdalillahi na kadhalika. Kwanza ni Allah jalla jalaluhu, kisha wa athna alaihi. Athna ni kuongeza, kama vile unasema alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, malik yawmiddin. Zote hizi ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ulikuwa umeshasema mara ya kwanza, sasa athna yuthni tuthni, unaongeza sifa zingine. Na vile vile unaweza kutumia haya mambo hata kwa wanadamu, unaweza kumsifu mtu sifa moja, mbili, tatu. Kwa hiyo unakuwa unamuongezea heshima, furaha, na Allah anapenda sana heshima, furaha, yani sifa kamilifu zote mpe Allah tabaraka wa taala, ni zake. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam thumma dhakara almasiha ad-dajjal, akaanza kuleta kisa. Kabla ya kuingia kwenye habari ya hija, Aishawasikia masahaba wake, lakini yeye hakuanzia kule kwenye lile walikuwa wanalitaka wao au habari zile walikuwa wanazitaka wao, bali akaanzia kuleta habari za nani? Masihi ad-Dajjal. Mmeshasikia kuna masihi mwingine kule katika Qur'an anaitwa Al-Masihu ibn Maryam. Masaha yamsahu, wameitwa hivyo Masihi bin Maryam au Masihi Dajjali. Dajjali, Dajjal, Dajjala ni uongo. Yani huyu Masihi Dajjali alipewa na Allah nguvu za kufitini waumini, hasa hasa Waislamu wale watakuwa na imani dhaifu dhaifu. Kwa hiyo alikuwa anaweza kupita mahala vitu vimeharibika, akivipakusa na kidogo namna vinarudi tena, kama mtu kafa anarudi anasimama. Watu wasema hakuna mtu anafanya hivi ila ni Mungu, na yale atakuja anajiita Mungu. Ana visa virefu au visa vingi katika hadithi za Mtume sallam, katika ile milango ya fitna za mwisho mwisho wa dunia. Atakuta mahala watu vijana watampinga kwa sababu washasikia haya tunayosomeshana leo kwa Mtume sallama, kwa walimu masahaba wamesomesha mpaka leo tunasomeshana. Kusomeshana huku maana yake siku huyo jamaa atatokea na sifa zake zipo, usishughulishwe na lolote. Kama itakuwa wakati wako wewe bado hujafa, wewe angalia tu usoni mwake basi. Alafu mwingine atakayofanya pale, na wewe muongo. Mtume sasa ameshatuambia kuhusu wewe, jicho moja la kulia bovu, kama vile labda mbegu ile ya zabibu ile. Na hadithi zingine anaandikwa kafara kwenye uso wake, kafara, kafiri, kafara. Na vile atakuwa anafufua watu waliokufa, sijui ameua na kuisha na kata pande vile anaunga, yani mazingaombwe yake yote hayo. Sio darasa letu. Darasa letu ni kwamba huyu Masihi ad-Dajjali muongo, kutakuja Masihi wa kweli ndiye atammaliza. Bas akazungumza habari zake, hatari zake, fa atnaba, yani atnaba akawa ni mwingi wa kuzungumzia habari katika dhikrihi, fi dhikri, kumtaja na mambo yake huyu Masihi ad-Dajjal. Baada ya hapo waqala, akasema ma ba'atha Allahu min nabiyyin illa andharahu ummatahu, hakuna nabii yeyote, anasema Mtume sallama, hakuna nabii au mjumbe aliyetumwa na Allah kabla yake kuanzia Nuhu alayhi salatu wasalam mpaka kwake, ila wote walitahadharisha watu wao, nyumati zao, waumini wao kutokana na shari za huyu Almasih Ad-Dajjal. Akaendelea nasema Mtume sallama, andharahu Nuhun wan nabiyuna min ba'dihi, Nuhu alayhi salatu wassalamu na manabii baada yake wote walitahadharisha. Wa innahu in yakhruj fikum fama khafiya alaykum min sha'nihi, na hakika ikiwa atatokeza atachomoka aje na nyinyi bado mko hai, basi shani zake, habari zake, vitimbi vyake havikufichama kwenu, mmekwisha kuvijua. Falaysa yakhfa alaykum. Tayib, akawaonyesha kidogo kwamba inna rabbakum laysa bi'awara, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala bwana wenu sio chongo. Awar jicho moja, lingine lizima, lingine libovu. Wa innahu a'waru aina al-yumna, Masihi Dajjali, hakika yeye jicho lake la kulia litakuwa limeharibika. Kaanna ainahu kaanna ainahu inatun tafiyatun,
Ainabatu.
inabatun tafiyatun, jicho lake linakuwa kama inab. Inabu ni hizi haya matunda yanaoliwa yako ya kijani yako ya meusi, yani zabibu, lakini imekwisha haribika ile zabibu ile, sio ile mbiche, imekauka, imeharibika. Tafia. Ala inna Allaha harrama alaykum dima'akum. Akaendelea na watahadharisha Waislamu, anawaambia hakika sikilizeni, inna Allaha harrama alaykum dima'akum wa amwalakum, hakika Allah alikuharamisheni haramu kuuana, damu zenu msizimwagi baina yenu, msiuani uani, msimwagi damu zenu baina yenu nyinyi Waislamu, wa amwalakum, wala msidhulumiani, msili mali zenu nyinyi kwa nyinyi katika hali za ubatilifu za dhulma. Haya mambo mawili makubwa sana katika maisha ya wanadamu. Damu ni haki ya uhai wa kiumbe na mali ni haki ya kuishi, msaada, njia, sababu za kuishi za viumbe, hasa hasa wanadamu. Mmeharamishiwa kuuana, kumwaga damu zenu baina yenu nyinyi Waislamu kwa Waislamu, na kula nyinyi kwa nyinyi mali zenu mnadhulumiana, kama vile kahurmati yaumikum hadha, kama siku yenu hii, siku yenu hii wakati wako kule Arafa, ile siku ya tisa ile ndiyo siku ya kupewa mawaidha kama haya. Hii ilikuwa ni moja katika hutuba za Mtume ya Mtume sallam katika mlima wa Arafa. Basi kwa hiyo siku ile ni tukufu sana kwa Waislamu. Fi baladikum hadha, katika mji wenu wa Maka ambao ni haramu, mji mtukufu, haramu kukata mti, haramu kugusa, kuua, nini, haramu kila balaa lolote lile dogo wala kubwa pale Maka. Fi baladikum, mji wenu. Fi shaharikum hadha, katika mwaka nini, mwezi wenu wa Dhul-Hijja. Sasa ile ndio mwezi unamalizia, ndio ulio ndani yake pia Hija, na ni mwezi katika miezi mitukufu ambayo vita zamani vinawatesa sana Waarabu. Baada ya Uislamu, Mtume sallam akawa kaharamisha katika mwezi ile miezi yote. Kwanza Allah ameshaharamisha Rajabu, kisha baada ya Ramadhani kuna kuja Shawwali, kisha Dhulqa'da au Dhulqa'da, kisha mwezi wa Al-Hajj. Alipomaliza kuwaambia kwa ufupi yale mambo ambayo wanafaa kuyashika, kuyahifadhi, akawauliza ala hal ballaghtu, je, nimetimiza ujumbe? Qalu naam, wakajibu ndio. Basi akaongeza kidogo akawaambia, thumma qala ar-rasul sama, akasema tena, Allahumma shhad thalathan. Allahumma, ya Allah, wewe ni shahidi, wamekubali hawa kwamba nimefikisha ujumbe. Allahumma shhad, Allahumma shhad, Allahumma shhad thalathan, yani mara tatu. Kisha akaongeza neno akasema wailakum, au katika upokezi mwingine waihakum, undhuru, hebu tulieni. Habari inayofuata ni muhimu sana. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. La tarji'u ba'di kuffaran, mimi na nyinyi tumemaliza. Nitakapoondoka, nitakaporudi kwa Mola wangu, nyinyi musirudi tena katika tabia za ukafiri. La tarji'u ba'di kuffara. Huwezi kuzungumza kwamba moja kwa moja msirudi kuwa makafiri, lakini ni matendo yatakayotendwa na baadhi ya Waislamu ambayo yale matendo yale katika Uislamu ni haramu kuyatenda, na yale matendo ya wakati mwingine yatakuwa yamependwa na Waislamu mpaka yanawasahawisha Uislamu wao na imani yao. Akatoa mfano, la tarji'u ba'di kufaran, naam, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, warudi tena kama zamani katika ukafiri. Kila mwenye nguvu alikuwa anakata kichwa cha mtu dhaifu, kila mwenye nguvu anadhulumu dhaifu. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, yani msirudi kukatana vichwa tena baina yenu kwa nyinyi, baadhi yenu kwa nyinyi. Leo nchi za Waislamu wengi zinapambana zao kwa zenyewe toka miaka hiyo, zile sijui ni za upande wa Marekani, hizi za upande wa Uchina na Urusi, zile zinatafuta kukaa baina baina. Waislamu walitahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakatazwa kwenye Hijjatul Wadai, lakini wengi kati ya Waislamu hawasomi dini, hawasomi dini yao. Wao wafalme, watoto wa wafalme wataka warithi na mapresidenti na nani, wengi hawasomi Uislamu. Inatisha sana. Kanzu na kofia zipo, shungi zipo lakini lazima kuwe na ilmu ya dini. Bila hivyo Uislamu kumponyoka mtu au yeye kukimbia kwa kuwa ni mjinga wa dini yake ni rahisi sana. Kwa hiyo hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslimu, ila Muslimu alipokea baadhi ya matamko ambayo hapa hayapo, lakini wote walikutania kwenye hii hadithi tukufu. Naam. Hadithi ya 206. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man dhalama qayda shibrin min al-ardi tuwiqahu min sab'i aradin, tuwiqahu min sab'i aradin, muttafaqun alayhi. Mkasa mkubwa sana kwa watu wengi wanaopenda kununua ardhi, hasa hasa huko kwetu Afrika. Kuna wengine hawajali kuchukua Kipande kidogo cha ardhi ambacho si haki yake kwa jirani yake. Wengi wanaojenga au kulima au wasikilize hadithi kama hii wakiwa na uoga, kama yupo hapa mmoja wetu, basi arudi tayari haraka sana kurudisha kile kipande alichokichukua. Kipande kidogo tu, kaida shibri. Bi Aisha radhiallahu anha, mama yetu Ummul Muminina, Allah amridhie, alipokea nini? Hakika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, man dhalama, atakayedhulumu, qaida shibrin, kiasi kidogo kinaitwa shibri katika lugha ya Kiarabu. Shibri ukipima ni kama mfano shibri moja santimeta 20, santimeta tu 20, sio hata mita. Hiki kipande kidogo utakachokuwa umemdhulumu, awe Muislamu asio Muislamu, muhimu umemdhulumu mtu, kwa sababu hadithi inasema man dhalama, haikusema man dhalama musliman au kafiran au munafiqan, haikusema mtu gani atakayedhulumiwa, ili mradi ni dhulma ndiyo imetendeka. Kiwango cha santimeta 20 min al-ardi, majirani ala adhabu yake itakuwa nini ya Rasulullah? Ni ipi? Tuwiqahu min sab'i aradin, atabebeshwa siku ya Kiyama ardhi saba, ardhi saba. Kwa hiyo wazee wetu wawili Al-Bukhari na Muslim ndio wametusafishia wakatutengenezea na kutusahihishia maneno matakatifu kama haya. Usitafuti kusema sasa wengine sijui ardhi gani, ardhi ile ya pale au ardhi yote kubwa. Ar-Rasul sema ardhi, ardhi kwa ukubwa wake hakuna naweza kuibeba. Je, ardhi saba, yani ni kama ardhi yetu mara saba. Adhabu kali sana, mtihani mkubwa sana. Hadithi ya 207, وعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته. ثم قرأ صلى الله عليه وسلم وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Surah Hud 102، متفق عليه. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, yule mzee wa sauti nzuri katika kuisoma Qur'ani, yule ambaye alimwambia Mtume sallama, ningejua kama unanisikiliza ya Rasulullah, la habbartuhu tahbiran, ningezidisha sauti nzuri. Warattil alqur'ana tartilan laysa minna man lam yataghanna bilquran, sio miongoni mwetu asiyeghani kughani, yani kuzipatia kila herufi matamko mazuri, mada ziwekwe vizuri, Matamko yapendeze, kwa sababu huyu alikuwa na sauti nzuri Abu Musa al-Ash'ari, kama tulivyosema huko mwanzoni, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapenda kumsikiliza. Akamwambia, utita mizmara min mazamiri ali Daud, umepewa sauti nzuri kama walivyokuwa wamepewa Nabii Daudi na familia yake. Kwa hiyo tusisomi kama wale wazee wanaoanza kwanza kwenda kujifunza ala za muziki, kisha ndio baadaye watumie sauti zao kama ala. La, lakini kama ni sauti nzuri, ipe Qur'ani haki yake. Naam. Kisha akasoma Mtume sallama akasema kwanza, inna Allaha, hakika Allah la yumli lidhalimi, humpa kamba ndefu, humpa muda mrefu yule jamaa mpenda kudhulumu watu. Anadhulumu haumwi, anadhulumu hafungwi, anadhulumu hafi mpaka anajisi kwamba yuko juu ya sheria zote, yuko juu ya haki zote za wanadamu au za viumbe. Basi Allah anampa muda, wa umli lahum inna kaidi matina, anasema Allah katika aya nyingine, Nawapa kamba ndefu, nawapa muda mrefu, atakayepata wakati wa kutubu atubu haraka kabla ya kufa. Lakini ikiwa ataendelea hivyo hivyo akafa kabla, huyo sasa ndio hapa Mtume sasa anasema fa inna Allaha la yumli lidhalimi, Allah humwachia mtu wa dhulma kufanya dhulma. Fa idha akhadhahu, akimchukulia msimamo, akamchukulia ukali, akamdaka sawasawa, anataka lam yufitu, hawezi kuponyoka huyu dhalimu, hawezi kumponyoka Allah subhanahu wa ta'ala. Nana na nguvu kuliko Allah jalla jalal? Hakuna. Kwa yeyote yule anayedhulumu watu asidai kwamba ana nguvu. Hana nguvu, bali sheitani na matamanio yake mabaya ya kupenda kuwa na vitu vingi, kuwa na ardhi kubwa, basi huyu amefitiniwa. Akasoma Mtume sallama aya inatuthibitishia kwamba Allah ameadhibu vijiji vingi sana, vilikuwa na majambazi, vilikuwa na majabari, vilikuwa na watu hawasikii, hawaogopi. Wakadhalika, hivyo hivyo, akhdhu rabbika, Allah akichukua wakati wa kumdaka, wa kudaka na kutesa na kukamua. Akhdhu rabbika idha akhadha alqura, hasa hasa wakati anataka kuangamiza vijiji anaviangamiza kwa nini? Wahiya dhalima, sasa vimedhuluma, vimefanya dhulma nyingi sana, maasi mengi sana baina yao kwa wao. Sasa inakuwagaje aje Allah akikasirika, akiamua kuangamiza watu wa vijiji, basi inna akhdhahu alimun shadidun, hakika adhabu yake ni kali, inatia uchungu na ni yenye nguvu, hakuna naweza kuikwepa au akaikimbia. Hadithi ya 208, wa an Muadh radiyallahu anhu, huyu ni Muadh bin Jabal yule. Ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, fad'uhum, ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah fa in hum ata'uka lidhalika fa'alimhum anna Allaha qad iftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa laylatin fa in hum ata'uka lidhalika fa'alimhum anna Allaha qad iftarada alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim fa in hum ata'uka lidhalik fa iyyaka wa karaima amwalihim wattaqi da'wata al-mazlum. Wattaqi da'wata al-mazlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijabun. Muttafaqun alayhi. Hadithi yetu ya mwisho kwa siku ya leo insha Allahu taala, hadithi nzito sana. Zote nzito, lakini kuna maneno unayapata hapa huyapati kule. Lakini moto mkali, hadithi kali kali hizi. Muadh bin Jabal radiyallahu anhu qala, alisema ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja kanipa ujumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaniagiza, kanituma. Naam, kanipa ujumbe gani? Faqala innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi. Nasikia hapa sio Waislamu, eh? Hapa ni wale wazee wa Biblia wale ahli alkitab. Lakini wakati mwingine na Taurati imo ndani, vilichangwa vyote. Ukisoma Biblia unakuta kuna Agano la Kale na Agano Lipya. Maana yake Agano la Kale ni kama vile unachukua Taurati na Zaburi yale ya kabla ya Bwana Isa bin Maryam alayhim wa ala jamii al-anbiya'i wal mursalin salatu wasalam. Kisha Agano Jipya ni mle ambako mnapatikana ndani yake mwanzoni mwanzoni hapa zinaitwa Injili nne, Injili nne. Lakini kwa kupoteza wale wazee wa zamani waliounda haya mambo, walichanganya mada, wakachanganya Taurati iliyoshuka kwa Mtume Musa alayhi salatu wasalam kwa Bani Israila, wakaweka na mafundisho ya Mtume Daudi baada yake inaitwa Zaburi. Zaburi ni maandiko, kitabu kilichokuwa kimeandikwa. Na Zaburi hakuwa ameleta habari mpya, bali alikuwa ana ujumbe wa kuipanga vizuri Taurati. Kuna wakati ilikuwa kuna hukumu hazifai tena za Musa, lakini zinakuja kwa Mtume Daudi bin Kanaani alayhi salatu wasalam. Kisha baadaye ndio kukaja sasa Isa ibn Maryam, na anasema mimi sikuja kutangua Taurati wala manabii, hapana, nimekuja kutimiza. Maanake sheria za wakati ule zingine zilifutwa, yeye akaja kwa muda mchache wa miaka 3 tu akapewa Injili. Kwa hiyo hawa watu wakaitwa, walipochanganywa, yani wakachanganyikiwa, yani wakachangiwa vitabu vyote hivi, na mule ndani ya Agano Lipya mule Kuna habari za Paulo mwenyewe na habari za wakina Peter na wakina nini, yani kuna habari zimechanganyika kweli kweli, sio hata za Mungu wala za mtume. Kwa hiyo ndio maana ya ahlul alkitab kwa ufupi tu, lakini asili ni kutubu nyingi, vitabu vingi. Fad'uhum, walinganie, walinganie, walinganie ile kazi ile, ile kazi ile. Fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah. Na hapa katika upokezi mwingine ni Yemeni. Yemeni palikuwa panapeana mpaka leo na Ethiopia, wakati ule ingali Habasha. Basi kulikuwa mchanganyiko wa mambo baina ya Wahabashi walikuwa ni manaswara wazuri, mpaka yule mfalme wao Najashi aliposomewa surati Maryam alitoka machozi, akatokwa na machozi mpaka mwisho wake akasilimu. Ni kisa kirefu, kwa maana maadamu Bwana Isa bin Maryam hakuja kutangua Taurati, hakuja kuiharibu Taurati wala manabii, amekuja kutimiza timiza, na kila nabii baada ya nabii kulikuwa sheria zingine anakuja kutimiza. Mfano Mtume Yaqub alayhi salam alioa wadada wanne, wadada mtu na dadake, wadada wawili, wengine ilikuwa ni zawadi amepewa, wake wanne, lakini wawili ilikuwa ni mtu na ndugu yake, dada mdogo na dada mkubwa. Sasa hiyo haiwezi kuendelea hivyo, na ukipanda ukarudi nyuma tena utakuta wakati ule wa mitume wa nyuma kule kulikuwa sheria zingine ambazo kwa kweli baada ya ulimwengu kujaa wanadamu, wana wa Adamu, ilibidi lazima kuwe mageuzi, na ndio maana mitume na manabii wakaja ili ongeze na wapunguze yale makosa makosa. Kwa hiyo ahlul kitabi, leo kitabu hiki Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tusaddiquhum wala tukadhibuhum. Mkiwasikia wale jamaa wanasema sema si ni wainjilisti si ni watu gani, muna baadhi ya chenga chenga za ukweli. La tukadhibuhum, msiwapingi mia kwa mia, wala tusadikuhum, na msiwakubali mia kwa mia, kwa sababu mna uongo mwingi wa utatu utakatifu na mambo mengine, kumfanya mama na mtoto na nini na ndege, si Roho Mtakatifu wote wa Mungu. Mungu hapana. Moja katika ukweli usiopingika ndani ya zile Injili nne, moja tu, mfano mmoja tu, katika Injili ya Yohana namba 17 mstari wa 3, unasikia maneno yanakutana kama vile mitume waliopita. Sisi tunasema la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Na kabla yetu huko nyuma, la ilaha illallah Nuhu Rasulullah, la ilaha illallah Ibrahimu Rasulullah, kwa mpaka Musa mpaka na wengine wote, na mpaka kwa Isa bin Maryam. Isa bin Maryam, hapo unapata harufu ya ukweli kabisa katika maneno haya. Walishindwa kuyafuta, sijui kwa nini Allah aliwapoteza kabisa fahamu. Hii ibara ya 17 mstari wa 3 inasemaje? Na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa kweli wa pekee, wa pekee wa kweli, Mungu mmoja wa kweli wa pekee pekee, na Yesu Kristo. Ni kilugha cha kule Ugiriki, mpakali wa mafuta, maanake aliyechaguliwa, na Yesu Kristo uliyemtuma, uliyemtuma. Kwa hiyo Waislamu lazima tuchukue yale mazima iwe ni hoja kwao wale jamaa, tuwapige nazo hizo katika kitabu hicho. Sio kila maneno yamo ndani ya mle. Huwa nawahurumia wale wahubiri wengi sana, huwa wanachukua tu mpaka wakati mwingine inakuja ma contradictions na ma confusion yani mambo ambayo yanagongana. Sasa kama mtu hajui kutofautisha baina ya maneno ya kweli na yale ya uongo, analeta matatizo, mgongano baina ya Qur'ani sijui na Biblia. Ni kusoma kwa tahadhari kabisa, sio kuwakubalia tu kila neno watasema ni kweli, ni neno la Mungu. Hapana, lazima wafahamishwe kwamba hili ni la Mungu kwa kuwa limekutana na Qur'ani, limekutana na Injili, imekutana na Taurati na Zaburi, na hili silo, ni la watu, haya ni ya watu yale. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Muadhi radhiallahu anhu alitumwa Yemen. Yemen kulikuwa Ukristo, Ahlul Kitabi. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba nenda Muadhi, fad'uhum, walinganie da'wa. Hakuna vita, hakuna fujo, hakuna matusi, hakuna kashfa, ila shahada, washahidilie tu. Shahada ni kauli inatoka moyoni, sio mdomoni. Ushahidi ni kwamba umehakikisha kweli habari hiyo unayozungumza kwamba ni nzuri, ni logic kabisa. Hakuna la ilaha illa Allah, hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki illa Allah, ila Allah peke yake. Kisha wa anni rasulullahi, na mimi ni mjumbe wa Allah. Moja ni hivi, mahala pa kuanzia ni hapa. Kuna wengine wanakwenda kufanya dawa, akikutana na ahlul kitabi au nani, anaanzia kuhusu swala, nyinyi hamtawadhi. Anaanzia kuhusu somo, nyinyi hamfungi saumu vizuri, anaenda kwenye sadaka na nini. Hapana, nguzo zilivyopangwa katika Uislamu ndiyo kutokana na umuhimu wake. Hapa hakumwambia nenda waambie waanze kuswali na sadaka na nini. Hapana, hii ni system ndiyo lazima Waislamu wote wajue vipi watalingania wasiokuwa Waislamu. Shahada kwanza mbili, fa inhum, ikiwa wao atauka watakutii wakaslimu, basi fa'alimhum, wafundishe anna Allaha, kwamba hakika ya Allah qad iftarada alaihim, amekwisha kuwafaradhishia khamsa salawatin, sala tano, fi kulli yaumin wa laila, kila siku usiku na mchana. Katika mijadala mingi utasikia utasema, kwa nini mnaswali sana sana, mnaswali sana? Wao wanaswali mara moja kwa wiki tu, ima Jumamosi au Jumapili. Sisi tunapiga usiku na mchana, kula yaumin, sala mbili, adhuhuri na alasri mchana, maghribi la ishai. Maghribi ni baina ya usiku na mchana, na la ishai ni usiku, kisha alfajiri kabla jua halijainuka maana. Fa inhum ata'uka lidhalika, ikiwa wao watakutii kwa haya ya sala tano, kwa amri hii ya sala tano, basi fa'alimuhum anna Allaha qad iftarada alaihim sadaqatan, hakika Allah alikwisha wafaradhishia sadaka. Sadaka hapa kwa maana ya zakati. Ili tamko la sadaka na zaka huwa vinatumika pamoja. Allah amezungumza katika Qur'ani, khudh min amwalihim sadaqatan, khudh kwa nguvu hapo, manake zaka ikifikia wakati lazima kuzichukua zaka. Hakuna mtu ana haki ya kuficha ficha au kufichama. Kwa hiyo hapa sadaka ni maana yake ni zaka, ndio faradhi baada ya nguzo ya ibada ya sala. Kazi yake ni ipi? Kazi ya zaka ni ipi jamani? Lakini sio yote hapa, ni moja katika kazi za zaka. Tukhadhu min aghniyaihim, zaka inachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, faturaddu, zinarudishwa ala fuqaraihim, kwa mafakiri wao. Sikilizeni tamko hapa, faturaddu sio fatuta, ha? Yani ni haki za mafakiri katika mali za matajiri. Ni wana mafakiri wana haki, zile pesa si za matajiri mia kwa mia, lakini wengine wabishi, ndio maana yaum alqiyamati wataadhibiwa. Na Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu aliwapiga watu vita baada ya kwamba mtume kafa tu sallallahu alaihi wasallam. Wale wabakhili wakasema, tulikuwa tunampa Muhammad, sasa hatutoe tena zaka. Akamwambia, wallahi la uqatilana man farraqa baina salati wa zakati, kwa sababu wale mafakiri, dola ya Kiislamu itatumika vipi na hizi zaka hakuna, hizi sadaka hamna. Sadaka ni uti wa mgongo katika kuendesha dola zote ulimwenguni, hata ya Kiislamu ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake mpaka yaum alqiyama. Bas fa inhum ata'uka lidhalika, wakikutii wakachukua sadaka wakakupa, wakachukua zaka wakakupa, fa iyyaka, tahadhari, iyyaka, tahadhari, tahadhari, wa karaima amwalihim, usiwagusii katika zile mali zao wanazozipenda sana. Wameshatimiza yote, usigusigusi, waache waendelee na maisha yao hivyo, maadamu wamekubaliana na faradhi ya zaka. Kisha ogopa kitu kimoja, wattaqi da'wata almadhlumi, ogopa dua ya yule atakayedhulumiwa. Kwa nini ya Rasulullah? Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijabu, kwa kuwa haina ukingo wala haina pazia yao, dua inakwenda moja kwa moja. Akiomba asubuhi asubuhi majibu yanakuja, akiomba jioni jioni yanakuja. Muttafaqun alayhi. Maimamu wetu wale wale wazee wetu wawili ndio wametusahihisha hadithi hii, tukimwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe tumefahamu, tuwe tumehifadhi, tuwe nayo kila siku haya, tuwe nayo, tufanye dawa, tufanye dawa jamani, Allah Allah, tufanye dawa. Allah wabariki wote ambao mko hapa, wapeni imani ya zaidi na awazidisheni msimamo hadi kufa. Amin. Kama swali dakika moja lipo, marhaba.
Naam Shekhe, nataka kuulizia kuhusikana na swala la Ahlul Kitab.
Naam.
Kwa nini waweko zama hizi na sheria ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini wasiwe katika kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya kitabu yao yakawekwa chini yakafunikwa?
So, Qur'ani inatuambia ni ukaidi wao. Basi naona hata wale Bani Israeli walimkataa Isa ibn Maryam na mitume wao wale kina Musa kina nani, ukaidi tu. Lakini haki wanaijua, sawa, haki wanaijua.
Naam, Islamic Swahili.
Islamic Swahili na rahma na mkono wake nimeona. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu la kwanza, sauti haitoki vizuri lakini jitahidi. Swali langu la kwanza
Kula karafuu bwana.
inshallah.
Inshallah.
Niliwahi kusikia wapo watu kama wanane wanaostahiki kupewa zaka, lakini hapa nimeona ametajwa umoja maskini kwenye surati Tauba kama sijasahau.
Naam, Surat Tauba. Hapo Mtume sala salam alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake dawa, alikuwa hawapigi mambo yote kwa wakati mmoja.
Aya 60. Naam,
Kwa hiyo unakuta mmoja katika system ya dawa, ukiwa mwalimu fundisha wanafunzi hatua kwa hatua.
ndiyo.
Lakini makundi manane hayo ni faradhi, wao wanastahiki. Ipo kule aya katika surati Tauba kama alivyosema.
Niulize tena la pili.
Marhaba.
Swali la pili ni sifa za mwenye kulingania, sababu hapa naona amechaguliwa Muadh afu amehusiwa mambo.
Kweli najua Mtume salama kama mwalimu anafaa kuwa na hekima.
Ndiyo.
Ndio maana Leo dawa imekuwa ngumu sana kwa sababu walimu zetu wengi na wanafunzi wengi wamekosewa na hekima. Kwa hiyo licha Mtume swalla sallam kuchunguza katika wanafunzi wake, wewe unafaa kwenda mahala fulani, mwingine mahala fulani, na hivyo hii ilikuwa ni hekima ya kumchagua huyu. Si maana yake wengine wote walikuwa hawafai, lakini kuna wengine walikuwa wanaomba wawe viongozi watawala, akawakatalia, akamwambia nyinyi madhaifu. Uongozi ni amana, nguvu na utulivu. Naona yani kila kazi na sifa zake. Hivi ndivyo tunafaa kuwa. Hiki ni kiigizo kizuri kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mwalimu lazima awe na hekima za kuona mbali, kuwajua wanafunzi wake, nani anaweza nini na nani hawezi. Shukran. Naam. Rahma,
Ma
Dada Rahma ameondoka. Basi kama yupo tusome dua.
apandishe mkono tumuone, tumfungulie microphone.
Mara nyingi sana yeye anaweka mkono. Sasa sijui kama mkono wake unaonekana au hauonekani kwa upande fulani. Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ihdina fiman hadayta wa afina fiman afayta wa tawallana fiman tawallayta wa barik lana fima atayta qina sharra ma qadayta innaka taqdi wa la yuqda alayka nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.